Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kumtua mama ndoo kichwani ni miongoni mwa kipaumbele kingine kikubwa kinachoangaliwa kwa jicho la pekee na serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan. Katika kutekeleza kauli mbiu hii, serikali ya awamu ya sita imetumia zaidi ya shilingi bilioni 8.8 kutekeleza miradi 16 ya maji mkoani Tabora. Zaidi ya shilingi bilioni 6 kati ya fedha ni za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Miradi hiyo ya maji inatekelezwa na serikali yenyewe, wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, pamoja na mamlaka ya maji safi na mazingira mjini Tabora TUWASA.
Tunashukuru sana kwa kupata haya maji kwa sababu tumekuwa tuna kero miaka mingi. Mimi na umri wangu sasa hivi na miaka 47, hatujawahi kupata maji katika kijiji hiki. Lakini kwa siku ya leo tumefurahi sana. Tumekuwa na ule uhuru wa mama sasa. Tutalala, tutapumzika, watoto wetu tutapata huduma zote, wa baba wataoga, watakunywa, tutafua, iboja oye.
Yaani tunafanya vizuri, wale wafadhili wanatuongezea pesa, tunaletewa bilioni 9 kiasi kwamba ndio maana nikawaambia iwe ni nyumba ya tope, iwe nyumba ya miti, si tunatwanga maji. Wao mwenyewe mwenye nyumba atajua mwenyewe sasa. Si tunaweka maji, hatutaangalia una nyumba ya aina gani.
Lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2025 utoaji wa huduma ya maji safi na salama unakuwa asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini na asilimia 95 kwa maeneo ya mjini, kama inavyoelekeza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 hadi 2025.
Maji hakuna compromise, jua litoke au kukuche na giza, tunataka maji. Asilimia 95 mijini, asilimia 85 vijijini mpaka mwaka 2025. Mtakwenda kufanya nini? Mtajua wenyewe. Mimi nataka kama ilani ilivyoagizwa maji yapatikane. Najua mna miradi mikubwa. Mna mradi wa kutoa maji Victoria kule kuyaleta mpaka Singida na Dodoma. Kama ni ndoto, kama ni mradi wa kweli, nataka utimie. Nione maji yamefika Dodoma. Lakini pia najua kuna mradi wa upande huu huku wa Rufiji, na wenyewe kama ni story kwenye makaratasi, mimi nachotaka story ziwe za kweli, pamoja na miradi mingine midogo midogo ambayo inapeleka maji kwa watu. Kinachotakiwa hapa ni asilimia 95 na 85 ifikapo 2025.
Kwa sasa wastani utoaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi waishio vijijini ni asilimia 62.4 na mijini ni asilimia 75 mkoani Tabora. Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami zinazounganisha mkoa wa Tabora na mikoa mingine ya jirani ni kazi nyingine inayotekelezwa kwa umahiri mkubwa na serikali ya awamu ya sita. Mfano halisi ni ujenzi wa barabara ya Nyahua hadi Chaya yenye urefu wa kilomita 85.5 ambayo imekamilika kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 117 na kufungua milango ya kiuchumi na kijamii kati ya mkoa wa Tabora na Singida. Barabara nyingine ni ile ya Usesula hadi Komanga wilayani Sikonge yenye urefu wa kilomita 117 pamoja na barabara unganishi, zote zikiwa zimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 165 hadi kukamilika kwake. Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hizi zinazounganisha mkoa wa Tabora na mikoa jirani ya Katavi pamoja na Singida ni ukombozi mkubwa kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mikoa hiyo, kwani kabla ya hapo walikuwa wakitumia muda mwingi kutokana na ubovu wa barabara na wakati mwingine kulala njiani hasa wakati wa masika.
Faida ya kwanza, unaponunua mzigo ni rahisi sana kufikisha sokoni, kwa hiyo unawahi kwenye soko. Kwa hiyo lami, ujenzi wa lami ni kama unasaidia sana.
Zamani hata magari yalikuwa ya shida, kwa sababu mtu anaogopa kuleta gari lake sababu barabara ni mbaya. Lakini sasa hivi magari, usafiri umeongezeka, usafiri hauna shida, hata saa ngapi tunaondoka, muda wote ukikaa hapa barabarani unapata usafiri, unaenda na unafika vizuri, yani ni kuteleza tu umeshafika mjini na unarudi. Magari ni mengi, usafiri hauna shida.
Yani biashara zimekuwa zimeshamiri kiasi kwamba hamna mtu anayepata shida ya kusema kwamba atapata shida ya kusafirisha mazao yake au kuleta mazao bidhaa zake katika wilaya ya Sikonge. Kwa sasa hivi kila mtu anafurahia ujio wa barabara hii.
Hali kadhalika, serikali ya awamu ya sita inaendelea na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya Kazilambwa hadi Chagu, lengo ni kuunganisha mkoa wa Tabora na Kigoma. Kwa upande wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani Tabora, hadi Aprili 2022 umepokea zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara. Fedha hizo zikiwemo za tozo ya miamala ya simu zimetumika katika matengenezo ya kawaida ya kilomita 805, ujenzi wa madaraja madogo 8, makalavati 141 na mifereji ya maji.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.